Nitamani nifike viwango vya juu vya uimbaji. Kwenye mazoezi afiki. Sijui kama unaelewa kwamba huyu mtu hawezi kufika hivyo viwango eh? Ila kwenye maombi akichelewa na kuchelewa kwake unasikia, oh Baba, wale wainuao na sisi ndio wale tupiganiao na Bwana. Ulimuinua, anaanza kudownload material kuangalizia. Ulimuinua Daudi, Daudi alikuwa kama wewe. Daudi anakuambia neno moja nimelitaka, nalo ndilo nalo litafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utafakari uzuri wako, na ikiwa wewe utanisitiri bandani mwako. Sijui unaelewa vizuri. Akae siku zote. Wewe unakaa Jumapili tu. Mlokole akipangilia mauti, nitayainua macho yangu niitazame milima. Milima ya wapi unaitazama wewe? Upo sokoni kila siku pale mjini. Kwa kuna mambo kumbe ni nini? Kabla ya kuanza kunukuu hayo mambo, je, una uwezo wa kujua wale unaowanukuu wewe walikuwa kama wewe? Bwana uliyashusha moto kipindi cha Eliya. We nabii upo na panki zako mpaka huko umepiga na we chap mpaka huko. Unataka moto ushuke. Eliya hiyo saluni alikuwa anaijua. Jitu limeamua kuhamia milimani, linaishi huko kwa milimani huku naona unafiki. Anaishi milimani. Anakaa milimani tu usiku na mchana. Akitokea mtaani hivi lazima mkimbie, huyu jamaa amefuata nini hapa? Wewe uko na bukta lako, mvaa suti ya kitenge. Moto kama wa Eliya, moto unashuka hivi hivi. Ndio maana Biblia inasema, Biblia yenyewe inatuambia kwenye kitabu cha Yakobo, Eliya alikuwa mwanadamu kama, aliomba kwa nini? Kwa imani, tena kwa juhudi, ndipo moto ukafanyaje? Ukashuka. Unaamka asubuhi, chai umo, mchana chakula kimo. Kipindi umeshakula chakula, kipindi chakula kinaandaliwa, wewe upo kwenye mti wa mwembe unatafuta maembe ya kutanguliza kwanza, maana una wasiwasi na ugali utakaopikwa pale. Utakuwa mdogo. Alafu ufanane na nani? Ushushe moto. We washa moto ule nyumbani kwenu, pika ugali. Sio kushusha ule moto ule wa Eliya. Kuna mambo ni matengenezo, ni nidhamu binafsi. Ndio hiki nakuja pointi ya kwanza hapa, kujitambua mwenyewe, kujitambua.
New Planet Media. New Planet Media. Kila unachokifikiria kinawezekana.